Nilikuwa nauza 2000 tu, sina hasara.
2000.
Nilikuwa nauza 2000. Kwa hiyo zile dumu 20 mimi nilipata nadhani kama 40,000.
Sawa. 40,000. Okay.
Basi maisha kama haya nikaona mbona hii ni kazi. Basi yule mbwa nikaendelea kumpigisha matizi na nini na nini mlimani, anakimbia sana, nikienda nikiamka asubuhi saa 11 ni zoezi na nini, akaendelea.
Mm.
Basi kawa siku moja nikawa nimeishiwa tena hela.
Mm. Eh.
Nimeishiwa hela, ikabidi nirudi tena mazingira yale yale.
Okay.
Basi niliporudi mazingira yale, yule mbwa nikaa baada ya kusoma rada nikawa naona mazingira yamekaa sawa.
Eh.
Nikambeba tena yule mbwa nikamweka hapa pale juu.
Eh. Okay.
Basi nikamrushia tena jiwe. Nilipomrushia jiwe yule mbwa akazama.
Mm.
Sasa kumbe siku hiyo mlinzi bana kasahau, amefungia mbwa zote, kasahau mbwa mmoja.
Ah.
Mbwa mmoja sijui alikuwa wapi, kwa hiyo hakuweza kuingia bandani.
Ah, sawa.
Kwa hiyo yule mbwa kipindi sasa anavuta zile dumu.
Eh.
Sasa na yule mbwa alikuwa round na yeye.
Ah, eh.
Sasa baada ya round yule anaendelea kuvuta yule mbwa ndani, kuvuta yule mbwa akapita mitaa ile ile ya yule mbwa aliyokuwepo.
Eh.
Basi anakufika pale, yule mbwa sasa akaanza kumkoromea tena yule dogi wangu.
Eh.
Osama yule.
Eh.
Basi wakoromeana pale, yule mbwa na yenyewe nasa hajawahi kumuona. Unajua mbwa akiwa getini hivi waga hatamani akutane na zaruba, yani na ile harakati harakati.
Eh.
Sasa unakuta mle muda wote kafungiwa.
Kafungiwa eh.
Na zile mbwa waga zikipitaga pale getini zikiwa zimefunguliwa za ndani za tamani kinoma, yani ni kupiga mayowe tu pale. Yani mbwa ikipita pale unasikia mbwa ni kuruka zinakaangua geti, yani zinatamani zile mbwa za nje zile zinyake.
Eh, zitoke. Eh, eh.
Sasa siku hiyo ndio bahati mbaya Osama akakutana na zaruba hilo. Sasa akakutana na mzee mwenyewe yuko mle anazunguka zunguka.
Eh. Ehe.
Mara pap hawa wajaanza kuromeana. Huyu naye ajaanza sawa, zikaanza kuumana mle mle.
Eh.
Gongana sana mle, garagazana sana. Mlinzi akaja.
Eh.
Mlinzi alivyokuja
Mm.
akaona hizi mbwa zinagombana, yani zimeshikana kinoma, yani Osama ameshamdaka maeneo haya. Maana yule mbwa alikuwa akishika, kwa mfano ameshika kama shingo hili.
Eh.
Baba yake hiyo mbwa mpaka ilegee, yani mpaka ilegee, lakini kama bado inarukaruka hivi haiwezi kuchomoka.
Eh. Hawezi kumwachia.
Haiwezi kumwachia. Sasa yule mzee yule mlinzi si akatoka huko anakimbia, kuna nini tena huko?
Mm. Eh.
Maana asikia yule, alafu mbwa kaishafungia.
Eh.
Maana alivyochomoka tu alienda paka kwenye mlango wa zile mbwa alizokuwa amefungia. Akaenda kuangalia amefunga vile vile alivyokuwa amefunga.
Okay.
Sasa kuna nini tena huko? Ndo akurupuka. Mara kuja akakuta yule mbwa, akaja akakuta yule mbwa wake yuko chini.
Eh, eh.
Alafu Osama yuko juu, yani ni anamtikisa kinoma yani.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Sasa yeye uvumilivu ukamshinda.
Mm.
Akashindwa jinsi gani ataweza kuachanisha.
Eh.
Umeona? Akashindwa jinsi gani ataweza kuachanisha.
Kuachanisha eh.
Akaenda kutafuta fimbo.
Eh.
Ili aje azigonge stiki.
Eh.
Sasa Osama, kumbuka kwamba Osama yule mbwa jinsi alivyofunzwa, jinsi nilivyokuwa nimemfunza.
Eh.
Yaani wewe ukiinua mkono tu hivi unataka kumpiga, hilo ni kosa la jinai kwake ilikuwa.
Eh.
Yaani ilikuwa ni kosa la jinai.
Ah, eh.
Sasa yule wewe mlinzi alijua yule mbwa ni mbwa wa mtaani tu, amevamia mle nini?
Eh, eh.
Amekutwa mle. Sasa anaona hebu ngoja niwaachanisha wa mbwa amepigana sana. Yule mbwa kaishatikiswa sana yule wa kwake.
Eh.
Basi akaenda kuchukua fimbo.
Mm.
Kumbe Osama anamtikisa huyu na ameshamuona yule mzee anakuja na anakuja na fimbo.
Eh, eh.
Umeona? Asa yule mzee alipofika kile kitendo cha kuinua tu hivi fimbo, yule Osama alimwachia yule mbwa na alimuendea yule mzee kama mshale.
Eh.
Yani alifika yule mzee alimrukia akashuka naye mpaka chini.
Eh. Ehe.
Jomba yule mzee alichofanywa, hata kazi aliachaga kabisa na akahama.
Eh.
Yule mbwa alimtikisa vibaya mno.
Alex.
Na kwanza alianza na nguo hizi, chana chania nguo sana, chana chana nguo zote.
Eh.
Kaanza kumpiga makucha, yani sasa akawa piga kucha za mbwa na mkwagua shika. Mwisho wa siku akaja akampiga meno hapa hivi. Sasa yule mzee alimshika ngozi ile.
Eh.
Akawa anamng'ang'ania sasa kama vile anataka naye anajihami.
Eh. Eh.
Sasa ile kumshika yule mbwa, kumbe akamshika sehemu mbaya. Yule mbwa akakasirika bana.
Eh.
Akampiga meno hapa hivi. Kwa meno hapa kumtikisa kidogo, yule mzee akapiga yowe pale.
Ah.
Nikasema sasa huyu mbwa ataenda ataleta nanili.
Eh.
Shida.
Yule mzee akaanza kupiga yowe mle. Baada ya kupiga yowe nikachukua zangu jiwe nikamrushia Osama.
Eh. Mm.
Nilipomrushia Osama likampata kidogo. Alipogeuka nikamfanyia hivi.
Mm.
Hapo hapo chapu akaondoka.
Ehe.
Basi yule mzee akambeba akampeleka hospitali, hali mbaya maana yule mbwa alikuwa amemuumiza pale. Akaenda yule mzee akampeleka hospitali, yule mbwa akamtafuta tafuta mle, akajua, akaambia huyu mbwa yuko humu. Yule mbwa basi akatafuta tafuta mle, akatafuta tafuta mle akakosa. Kumbe mbwa tayari kaishapanda,
Ah, ameondoka.
ameshaondoka. Basi dili likawa limeisha kihivyo.
Ah, ehe.
Likawa limeisha kihivyo. Maisha yakawa yameendelea, nikawa nimerudi tu maskani.
Eh.
Maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Sasa siku moja night nikasema huyu mbwa ngoja sijawahi kutoka naye night, ngoja nitoke naye night.
Eh.
Basi nikatoka naye night, nikawa nimeingia naye maeneo ya Miembe Giza huko juu.
Eh, eh.
Basi nikawa nimetembea tembea naye, kulikuwa kuna mshikaji wangu mmoja naye alikuwa anafuga fuga vidogi.
Mm.
Mbwa wake inaambia mbwa wake amezaa. Sasa nikawa nimemtembelea niende nione kama atakuwa na mbwa mzuri nichukue mwingine tena.
Okay, okay.
Maana yule Osama kidogo umri nao ulikuwa umeenda.
Mm. Sawa.
Umeona, alikuwa na kipindi kile alikuwa na takriban miaka kama 6 hivi.
Ah, miaka 6.
Alikuwa na kama miaka 6 hivi.
Sawa.
Sasa nikaona umri huu sasa umeenda, ngoja nitafute mwingine ili waendelee kufunzana, hata kama asipokuwa muelewa atakuwa anafuata matendo ya huyu tu anachofanya.
Mm. Eh, eh.
Basi kutembelea yule mshikaji, nikamkuta yule mshikaji hayupo, nikamwambia ametoka muda si mrefu.
Mm, mm.
Sawa. Nikawa narudi.
Eh.
Nikafikia uwanja mmoja Mabatini pale shule ya msingi.
Mm, mm.
Kurudi nikakutana na washikaji wanne hivi.
Eh.
Kaniambia mwanangu vipi? Nikamwambia fresh. Shwari shwari, unatokea wapi? Nikamwambia natokea kwa msela wangu hapo juu. Wakaniuliza hivi una kundi gani?
Mm.
Wakaniuliza upo kwenye kundi gani?
Okay.
Nikamwambia hamna, mimi sina kundi. Una kundi eti? Kwa hiyo unaishije mjini hapa una makundi?
Eh.
Nikamwambia sasa kwani lazima mtu aishi na makundi? Mimi naishi mwenyewe tu, mimi niko na dogi wangu huyu, huyu ndio kila kitu. Kama ni kundi, huyu ndio kundi langu.
Okay, okay.
Kama ni msala nimekutana nao, anaweza akanisaidia.
Eh.
Wale jamaa wakacheka sana. Yaani mbwa aweze kusaidia kwenye msala wewe?
Okay, okay.
Ambia mbwa mimi ananisaidia msala wewe. Yaani popote pale, yaani hata kama nyie wanne nyie jinsi mlivyokaa hivyo hivi mmesimama hapo hivi.
Eh.
Hamwezi mkanifanyia chochote kile.
Okay.
Wewe jamaa wewe acha kutuzuga wewe. Mbwa hawezi kufanyia chochote. Nikamwambia nyie hivi mnamjua huyu ni Osama. Osama mnamjua historia ya Osama?
Eh.
Kaambia sio Osama huyu unayomzungumzia, sio Osama mbwa, Osama mwenyewe, Osama bin Laden mwenyewe, achana na Osama mbwa, historia yake mnaijua.
Eh.
Kaambia yeye historia yake mnaijua. Sasa havina tofauti na huyu mbwa.
Ehe.
Yaani mbwa anaweza akawakaliza nyie wote wawili. Basi wakabishabisha pale. Mwisho wa siku tukawa tumepeshanisha kauli na mmoja wapo.
Eh, eh.
Basi yule jamaa akaanza kunikoromea, maana kidogo yeye alikuwa ni mkubwa mkubwa kidogo na alikuwa na mwili mwili, alikuwa na mapana. Sasa mimi kipindi hicho bado bado.
Eh, eh.
Basi huyo jamaa akanikoromea koromea pale, nikamwambia mwanangu, mimi usinikoromee sasa hivi, niko na huyu mlinzi, nikisema nimwachilie itakuwa shida. Uwezi kwanza, uwezo kukimbia umwache hauna.
Eh.
Na uwezo wa kusema kwamba eti wewe unipasue kama unavyodai kunipasua uwezi.
Okay.
Wewe cha msingi, kwa sababu naona kama vile mazungumzo hamna mazungumzo, sababu mmekuja mnauliza masuala ya makundi, mimi nikamwambia kundi langu ni hili.
Eh.
Basi huyo jamaa sasa akanifuata tena nikoromea.
Mm.
Basi kunifuata amefika tu kama hapa hivi, nikaona usintanie kwanza, nikampanga kwanza moja.
Eh.
Ile kumpanga moja sasa akaja mazima kama vile ananikumbatia.
Eh.
Mzee mwenyewe ametulia hapo, dakika ngapi?
Eh.
Anaye chapu akamng'ang'ania akamshusha sasa. Mamake akaanza kumtikisa sasa zile suruali, alikuwa amevaa kuna jinsi moja ilishikwa hapa hivi, ilipigwa mpaka chini.
Eh.
Ikaja ikashikwa hapa hivi, yani kama dakika moja hivi jamaa ameshachakaa.
Okay.
Wenzake wamesimama tu wanamwangalia pale. Sasa na mimi naye nimeshasimama sasa, mimi namwangalia.
Umetulia.
Nimetulia, mshughulikie kwanza, ang'ang'ani naye.
Eh.
Alafu baadaye ndo baadaye sasa ni mkataze yule mbwa, nimuulize vipi unataka ligi iendelee?
Eh.
Basi akagaragaza pale nilivyoona tayari ameshamchania chania na nguo, ameshampiga piga na makucha na damu zimeshaanza kutoka.
Eh.
Kaona hapa kinachofuata anaweza akampiga huyu mbwa, akamkasirisha, akamuuma, afu akaleta shida. Nikampiga piga yule mbwa. Yule mbwa alivyogeuka akakuta ni mimi, nikamfanyia fanyia hivi, nikamuita.
Eh.
Akamwacha yule jamaa. Nikamuuliza, wewe mshikaji vipi? Ligi iendelee?
Eh.
Jamaa akasema hamna blaza, blaza hamna. Aisee, naomba nisamee, naomba hayo mambo yaishe. Sema sasa ulikuwa unasema kwamba natakiwa mimi nione makundi, hili ndio kundi langu sasa.
Okay. Ehe, ehe.
Kaambia na nyie hapo, na nyie mliobakia vipi, mnaonaje hii show iko sawa? Jamaa akasema mwanangu wewe ni noma, wewe hamna. Wewe endelea na maisha yako.
Eh, eh,
Wewe jamaa akajikataa. Wewe jamaa mwingine akamvulia shati akampatia na zile nguo zake ambazo zilikuwa zimechanika akaungaunga akajifunga.
eh. Wakaondoka.
Wakaondoka. Mambo yakawa kama hivyo.
Mm. Okay.
Basi ikaweka mimi niko zangu mtaani tu, yani mimi sasa sihitaji vikundi wala nini.
Eh.
Sasa mimi kwa zangu ni kutembea zangu na mdogi tu.
Eh.
Kizengua dakika mbili naachilizia mdogi wangu. Sasa ikaendaga hivyo, ikaoga sasa ni mauzi sasa.
Eh.
Watu wakaona kwamba ni mauzi.
Eh.
Sasa wakawa wananivizia.
Eh.
Nikimwacha dogi mtaani wananipiga mtukati.
Ah. Eh.
Wananipiga mtukati. Nimepigwa mtukati na mtu kama sita, zilinigonga kweli, zilinigonga kweli.
Okay, okay.
Zilinilainisha kinoma yani.
Eh.
Natoka pale nalia kinoma na juta, da ningekuwa na Osama leo angeokoa jahazi.
Okay, okay.
Sawa jamaa, lakini hamna noma.
Eh.
Hao jamaa tatafutana tu mtaani.
Eh.
Basi bana. Kaja zangu maskani, kaka zangu maskani pale, nikasikilizia sikilizia, nikauguza uguza majeraha kama wiki niko maskani hata stoki wala nini.
Eh.
Basi nilipopona nini na nili mwili umeshakuwa fresh.
Mm.
Sasa nikaona sasa hapa sasa nimeshaanza kuwa na maadui.
Mm.
Muda wote naweza hata nikapigwa sehemu mbaya nikaumizwa. Sasa cha kufanya ni kwa vile wao wenyewe ndio wameweza kuanzisha beef.
Mm.
Na mimi mwenyewe nilikuwa sina shida nao, mimi niko zangu mtaani na dogi wangu kama show time tu yani.
Eh.
Na kwa dogi kweli alikuwa ukimcheki alikuwa ni dogi moja mweupe, yani ilikuwa ni mweupe.
Eh. Okay, okay.
Mweupe, alafu na masikio yamesimama, alafu mwili ukimcheki mwili, kila Jumamosi nilikuwa nampeleka dipu.
Eh. Ah, depo.
Kila Jumamosi nilikuwa nampeleka dipu.
Okay, okay.
Na ilikuwa muda wa chanjo nilikuwa nampeleka na chanjwa na vidonge vya minyoo, nilikuwa namfuga kibinadamu na nilikuwa na dawa kabisa.
Eh.
Nikiona huyu mbwa kama vile hali vizuri, agundua huyu tayari alikuwa na tatizo, nampa vidonge, shampa vidonge vya minyoo vile.
Eh.
Nikaona nikiona hajakaa sawa, kuna dawa ipo na mchoma. Yaani nilimlea kama vile yani binadamu yani.
Eh, eh. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi baada ya kuona hivyo sasa imeshaanza kuwa bifu.
Mm.
Nikaona sasa hapa hivi ngoja mimi kwa zangu asubuhi nikupiga zangu mtizi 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 na huyu dogi.
Mm.
Piga zangu mtizi na huyu dogi, jioni naingia mtaani.
Yeah.
Kishaingia mtaani naenda na cheni yangu, ishafika sehemu huyo dogi namfunga. Anakaa pale anatulia, mimi nakula zangu dawa, nikishamaliza kula anafungua dogi wangu, naendelea na safari.
Yeah. Ndio.
Sasa yule jamaa alivyonifanyia vile, nikaona sasa hao jamaa wanataka kufika mbali.
Eh.
Baada ya kuona sasa niko fit, nimeshagonga gonga vizoezi nini na mimi nimeona niko fresh, naweza hata nikapambana na watu wawili watatu wakati na mdogi wangu yumo ananisupport.
Eh.
Fresh, hamna noma. Sasa mimi hao wanawatimbia leo mtaani kwao.
Aha, aha.
Basi
Mm.
nikachukua zangu knife nikaiweka hapa kisu.
Yeah.
Zangu sema wa jamaa siku ile wamenigonga bila hata sababu yoyote.
Yeah.
Eti kisa najidai na mbwa nauma watu.
Okay.
Sema fresh, hamna noma, nikawazamia mtaani. Ile kufika mtaani tu nikakutana na mmoja wapo akakimbia.
Eh.
Sikutaka kumkimbiza.
Sawa.
Nikamwacha.
Mm.
Nikazama zangu mtaani kama vile sina shida nao.
Eh.
Basi siku hiyo nikapiga piga misere mtaani kwao pale, nikapiga piga misere mtaani kwao pale. Nikakutana kutana nao lakini hawakuwa tena na skeno na mimi, yani tunapishana, yani kama vile watu hatujawahi kukorofishana wala nini.
Nini? Eh.
Basi siku hiyo nimepiga misere ile jioni sasa ndio nikakutana na mmoja wapo yule ambaye jamaa alianza kunigonga. Maana mimi nilikuwa namtafuta aliyoanza kunigonga.
Sawa sawa.
Alianza kunipiga sasa ndio naanza naye. Mara kidogo huyu hapa. Aliponiona tu hivi anataka akimbie.
Mm.
Nikamwambia brother usikimbie, wewe simama tu, nikisema huyu mbwa nimwambie kamata uweze kufika sehemu yoyote.
Eh.
Wewe simama tu tumalizane.
Mm.
Basi wewe brother akasimama. Akamwambia ni brother kweli, alikuwa anazidi umri. Akamwambia brother, siku ile umenipasua sana brother.
Eh.
Shida ilikuwa ni nini?
Mm.
Oh, najua siku ile si mbwa wako uliachie mbwa wako akawa amemshika mdogo wangu, si mtoto wa shangazi, akaja kunishtakia na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunakutafuta, ndio maana siku ile tumekutana na wewe tukaamua kukupasua tu bila sababu.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe huyo ambao alikuambia kwamba Ameumwa na mbwa, hii mbwa imemuuma. Alikwambia kwamba alikuwa na shida gani mpaka hii mbwa ikamuuma? Maana huyu mbwa ukisema kwamba huyu mbwa anakuuma, hawezi kukuuma tu, huyu mbwa haumi watu, huyu sio kichaa, anaumaje watu ovyo ovyo.
Mm.
Yaani huyu mbwa hata wewe ukitaka ikuume sasa hivi kuna sababu zinaweza kukufanya wewe, kuna sababu za kuifanya ikuume.
Mm. Eh.
Umeona? Basi wakati nazungumza naye huyo, wale jamaa wawili wakawa wamekuja.
Okay.
Wakawa wametokea jamaa wawili hapa. Oh, unaongeaje na udogo hapo vipi? Udogo anasengua nini?
Mm.
Na ni yule jamaa akaambiaje, ah, hamna udogo, mimi nazungumza naye.
Mm.
Tena kuzungumza na makoro.
Mm.
Kaambia, ah, tena blaza imekuwa ugomvi tena.
Mm.
Ambia tunazungumza vizuri. Wewe unajua mimi, unajua nini maana ya kuja mtaani kwenu leo? Nyesi siku ile si mmenigonga, kwani mlinipigia mtaani kwenu?
Eh.
Basi jamaa akasema hamna, sikupigia mtaani kwenu. Basi sawa. Kaambia sasa sikiliza, nawapeni, yani nimekuja kuwapa onyo.
Eh.
Nimekuja kuwapa onyo. Kama mnataka mambo mengine yaendelee, tuendelee kufuatana fuatana.
Mm.
Lakini kama mnataka maisha yaendelee tu fresh, mimi nakuja mtaani kwenu, mimi nakula zangu misere, nenda zangu, hamna noma.
Eh.
Jamaa akasema kwamba hivi, wewe misere, wewe kama unakula misere wewe kula, lakini sasa mbwa wako hatutaki wewe unaonekana naye mtaani.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema basi fresh, hamna noma.
Mm.
Sasa nilivyoona baada ya kuchukua maelezo, naona jamaa wamenyoa na nini, ikawa si haina maana kulumbana nao.
Mm. Eh.
Kaondoka.
Mm.
Ondoka na dogi wangu hadi maskani. Kafika maskani katulia.
Eh.
Kesho yake asubuhi kulikuwa kunaishi, alikuwepo blaza yangu pale, mtoto wa baba mkubwa.
Eh. Mm.
Sasa kumbe huyo blaza alikuwa ameharibu.
Aha.
Usiku huu alikuwa ameharibu.
Ameharibu?
Alikuwa amempiga mtu stendi huko.
Sawa.
Sasa yule mtu amekuja kushtaki.
Mm.
Amekuwa alivyoenda kushtaki. Sasa blaza ila asubuhi tu kumekucha, wakaja maaskari pale nyumbani.
Mm. Mm.
Wakaja kumchukua blaza pale nyumbani.
Eh.
Wamegonga, wamefika wakagonga, mimi ndo nilitoka. Na kucheki kutoka nje wako askari watatu na mgambo mmoja.
Eh. Eh.
Basi wakaniulizia pale, wewe vipi? Nikamwambia safi. Wakaniulizia vipi, Lazaro yupo? Nikamwambia ah, Lazaro hayupo.
Mm.
Lazaro hayupo eh. Hamna, Lazaro yupo. Nikamwambia Lazaro hayupo. Basi wakampigia mwenyekiti simu.
Eh.
Hivyo walivyompigia mwenyekiti simu akawa amekuja.
Mm.
Amekuja pale wakaongeongea pale wao kama wao, mwenyekiti akawa ameingia ndani.
Eh.
Aliingia ndani akamkuta mama yupo. Akamuita mama, wakasema naye kwamba kijana, akaanza kumshtakia, akamwambia kijana wako jana amepiga mtu maeneo ya stendi huko.
Eh.
Kwa hiyo amekuja kuchukuliwa na askari hapa ili kwenda kutoa maelezo kamili ili kwa kueje.
Eh.
Kwa hiyo kama yupo ndani tunaomba utupatie.
Mm.
Akamwambia atoke nje.
Mm.
Basi brother hivyo kumbe yule brother alikuwa anasikia.
Eh.
Basi alivyokuwa nasikia brother huyo akatoka nje. Alipotoka nje akawacheki kweli maskari wale walikuwepo.
Mm.
Walikuwepo wale maskari wakahojiana pale maswali, wakahojiana pale maswali. Wale askari wakamwambia wewe twende tu, itajulikana tu uko mbele, yaani utaenda kujua sababu huko huko.
Eh. Mm.
Sisi hatuelewi, sisi tumeagizwa tuje kuchukua.
Eh.
Basi brother akagoma pale. Sasa alivyogoma pale wakawa wanalazimisha, wakamgonga gonga pale, wakampiga piga pale, wakampiga piga pale, wakamlainisha brother amegoma nini, wanavutana wanavutana huko, wanavutana huko, huyu anavuta, huyu anavuta. Sasa mwisho wa siku nikakasirika.
Eh.
Nikaona sasa sasa brother sasa kama amegoma, alafu hao jamaa mbona wanampiga sana.
Eh.
Nikaona hamna, nikazunguka kule nyuma nyuma ya banda, nikaenda nikamfungulia Osama.
Eh.
Nilipomfungulia Osama sababu muda wanapiga piga kelele huko, brother analia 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 huko, anamgonga analia.
Mm.
Yule mbwa alikuwa anapiga kelele sana, alikuwa kule nyuma, yani anabweka vibaya mno, anang'ang'ana atoke kwenye banda.
Okay, okay.
Maana mle bandani nilikuwa si kwamba aingie tu bandani, kwa sababu uingie bandani alikuwa na uwezo wa kuvunja ile banda.
Ah, sawa.
Sasa mimi nilikuwa mle bandani, nikishamweka bandani namfunga na mnyororo.
Akiwa mule.
Akiwa mle mle.
Eh.
Basi baada ya kwenda kumfungulia huyo, baada ya kwenda kumfungulia mbwa, nikamwambia sasa hapa leo natakiwa mjue kwamba hata hapa napo kuna mlinzi na kuna mtetezi wa watu kama hao.
Okay.
Basi nikaenda nikamfungulia muda, yani hajapoteza muda.
Eh.
Hapo akafika tu akaanza na yule askari aliyokuwa jirani pale, akaruka naye na chini, maana pale nyumbani kidogo kuna ngazi, unajua nyumba za milimani.
Mm. Yeah.
Kuna ngazi, akabilingiza naye mpaka chini.
Yeah.
Kufika chini kule nini, akamgaragaza pale, mara kusikia bado huko hao wengine wanaendelea, akaachana na yule ambaye ameshuka naye kule chini, akapanda huko juu.
Mm. Yeah. Mm.
Alipokuja huko juu sasa ndo akakuta yule kuna brother yule mgambo ndio sasa alikuwa naye sasa, ndio amemkaba sasa, ameshamuinua.
Mm. Yeah.
Akaja sasa akaanza na yule mgambo, mara kumuona tu yule mbwa amekuja, aiti anainua rungu lake.
Yeah.
Ile kitendo cha kuinua rungu tu brother, yani sijui hata ishushwaje yule jamaa.
Yeah.
Yaani alining'inizwa pale chini kwanza, alifika kwanza yule jamaa aliumwa vibaya, yani chano, yani alichano chano hiyo ngozi, yani hii ngozi ngato ngato vibaya mno, ngato ngato vibaya mno, kelele ikawa pale ya kutosha.
Yeah.
Mara kidogo maaskari wengine wakawa wamekuja, wamepanda, maana pale nyumbani kidogo jirani na kituo cha polisi.
Yeah. Okay.
Basi baada ya kusikia yule pale ndio wakawa wamekuja. Kufika pale nini, wakapiga risasi za juu mbili.
Yeah.
Papa! Yule mbwa akawa amepotea.
Okay.
Umeona, unajua mnyama anaogopa sana risasi.
Okay, okay.
Kwa hiyo alipopiga risasi tu pale yule mbwa akapotea.
Yeah.
Ndio wakawa wamemchukua yule brother, wakawa wameenda naye.
Aha.
Basi hivyo enda naye, mimi nikawa nimemtafuta tafuta yule mbwa siku mbili haonekani maskani.
Alitoka pale nyumbani.
Alitoka pale nyumbani hakuonekana kabisa siku mbili haonekani.
Okay.
Basi mimi nikaanza kumtafuta yule mbwa, namtafuta yule mbwa, mwisho wa siku nikaja nikatulia tu kama siku mbili, maliza siku mbili haonekani. Nikatulia tu, nikajua huyu bana kashapotea huyu.
Eh.
Kama kurudi basi atarudi, kama siporudi basi.
Eh.
Alimaliza takriban kama wiki nzima ndio akaja kurudi yule mbwa maskani.
Eh.
Tumeamka asubuhi tukamkuta.
Ah.
Tuliamka asubuhi tukamkuta.
Aha.
Basi kaendelea hivyo, maisha yakaendelea. Sasa siku moja ikawa ilikuwa siku ya Jumatatu. Siku ya mvua ilikuwa inanyesha.
Eh.
Kuna nyesha sana siku hiyo mvua.
Eh.
Sasa nikaamka asubuhi niko arosto kinoma, yani sina kila kitu.
Yeah.
Sasa nikaona hapa sasa hapa nafanyeje hapa?
Eh.
Basi nikamchukua yule dogi wangu nikashuka naye na mvua hivyo hivyo, chap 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 chap, nikaingia mtaani.
Mm.
Kaingia mtaani. Basi kuingia mtaani nikakutana na kuku.
Mm. Mm.
Nilikuwa na huyo dogi.
Okay.
Sasa huyu kuku mimi na mshikaje huyu kuku, natakiwa nimpeleke sokoni huyu kuku ili niweze kupata maisha.
Eh. Mm.
Basi yule kuku nilimwagiza tu yule dogi.
Eh.
Nilimrushia tu jiwe nikafanyia tu shu.
Mm.
Yule kuku akuchukua hata round akawa amebanwa.
Eh.
Sasa muda mimi nilivyomshikishia tu yule mbwa, nikatoka mimi yale mazingira nikahama. Sababu nikajua huyu mbwa lazima nitafute tu.
Eh.
Akifika hapa sipo, lazima atanusa ile harufu yangu nimetembea. Unajua mbwa ana tabia ya kunusa.
Eh.
Akishaka ile harufu anakunusa. Kwa hiyo ukianza kutembea hata kama utakuwa mbali gani atakufikia tu.
Eh.
Basi yule mbwa alipoenda akamkamata yule kuku. Alipokuja pale akanikuta nimehama, akanusa nusa pale, akanusa nusa pale, akajua akananili.
Eh.
Akaja naye. Sasa kumbe alifika naye yule kuku, kumbe amemshika vibaya zile kucha, alimpiga kucha zile kuku, zile kucha zikawa zimezama ndani.
Eh. Ah, eh.
Kwa hiyo hakuweza kuwa yani hakuweza kuwa kama yani kwamba anaweza nikamuuza au enda nikamuuza sokoni, yani baada ya kumtathmini kaona huyu ni mboga tayari huyu hawezi.
Ah, okay.
Sasa hata kama nikisema namuuza mtu akwambia amekuweje, mbona ana vidonda? Sasa namueleza vipi?
Eh. Eh, sawa sawa.
Basi baada ya kuona amempiga finga, akaona hapa hamna.
Eh.
Hii inatakiwa nikamchemshe mimi mwenyewe ni mle huyu.
Upige supu.
Nimpige supu huyu.
Ehe.
Basi nikazuka zangu, niko njiani hapo, mvua inanyesha nyesha nini, napanda nikavuka maeneo ya Sinai pale, nikavuka barabara.
Mm. Mm.
Basi nimevuka barabara nikakutana na mama ntilie mmoja pale, akaniita, "Wewe vipi unauza kuku?" Nikamwambia, "Eh, nauza."
Eh.
Basi nikaenda hadi pale kwa mama ntilie, akamwangalia yule kuku, nikamwambia, "Ah, vipi mbona amenanili, mbona ana vidonda?" Nikamwambia huyu kuku nilikuwa nimejikinga sehemu mvua, sasa nikawa nimemfunga, nimemweka sehemu, bahati mbaya kumbe ajifungua akawa anakimbia. Sasa kitendo cha kumkimbia nikawa nimemwachilizia mbwa, akaenda akamshika na kucha. Kwa hiyo hizo ni kucha tu, hamna noma.
Eh.
Hai, poa, shilingi ngapi? Nikamwambia wewe nipatie 10,000. Ah, huyu kwa ana vidonda bana, mimi nakupa 6,000.
Eh.
Kaambia 6,000 hamna, nipe 8,000. Ng'ang'ana ng'ang'ana pale, Akanipa 7,000, kaona hamna noma.
Mm.
Nija kung'ang'ana mwisho hata mwenye kuku aje nikuta na nanili nafanya bei.
Eh, eh.
Basi nikamuuza ile kuku,
Mm.
nikatembea zangu. Sasa kumbe bana yule mwenye kuku niliyomwachilizia mbwa ameenda amemshika, kumbe yule alikuwa anafuatilia mchongo wote.
Mm. Ah.
Alikuwa anafuatilia mchongo wote.
Okay.
Sababu baada ya yule mbwa kwenda kumshika yule kuku, mimi mazingira yale nilipotea.
Eh, eh.
Nilipotea ile mazingira, yule mbwa alinipata kwa sababu ya harufu.
Eh, eh.
Sasa baada ya kuona hivyo, baada ya kuona yule mbwa amemshika yule kuku, alafu yule mbwa amepotea mazingira yale.
Eh.
Kwa hiyo akawa anafuatilia huyu mbwa ameendea wapi huyu mbwa, oh, kuna mbwa anakula kuku kweli mbichi.
Ehe, ehe.
Sawa, akawa anafuatilia yule mbwa. Sasa bahati mbaya yule mtu akawa amekutana na raia mmoja akamuulizia, aisee, kuna mbwa hapa namtafuta mbwa mmoja hivi mweupe
Eh. Mm. Mm.
amechukulia nini? Kuku.
Eh, eh.
Kuku eti, mbona kuku imekutana na kijana mmoja na mbwa mweupe na ameshikilia kuku?
Ehe.
Kijana eti yule mbwa mbona amekuja kuchukua kuku mwenyewe?
Eh, eh.
Umeona?
Aha.
Basi akamuuliza, huyu amepitia wapi? Akasema, wewe nenda tu hapo, yaani yaani kama akienda sana basi atakuwa anavuka barabara.
Eh, eh.
Basi kumbe mimi muda nauza kuku maana ile hoteli ilikuwa kwa huku.
Eh.
Ndani nikamuuza ile kuku. Kumbe muda nauza kuku, kumbe mwenye kuku yule ameshafika maeneo ya barabarani hapo. Sasa bado anaangaza angaza sasa.
Ah, angalia angalia.
Anaangaza maana kidogo ile hoteli ilikuwa ni chemba kidogo, kwa hiyo sio rahisi mtu kufika tu ghafla eti ndio anatafuta mtu amuone, hamna.
Eh.
Sasa ile kuangaza angaza, sasa mimi nimeshachukua manoti huku.
Eh.
Nimeshachukua manoti huku sasa ndo naingia barabarani sasa.
Eh.
Yule mzee akaniita.
Eh.
Wewe kijana njoo.
Mm.
Nikaenda. Nilipoenda, aisee, ujambo, jambo, shikamoo, marahaba. Aisee, huyu mbwa wako amechukua kuku wangu.
Eh.
Kaja mpaka pale kwenye mabingo bingo, kachukua kuku, kaondoka naye.
Mm. Ehe.
Sasa mimi katika harakati za kufuatilia, nimekutana na mtu ananiambia kwamba amekutana na wewe na huyo mbwa mweupe, lakini ulikuwa umeshikilia kuku.
Mm. Eh.
Sasa mimi huyo kuku mimi namtaka huyo kuku, mimi sitaki maneno mengi.
Eh.
Mimi nikamwambia mzee, mimi sijachukua kuku. Wewe kama ulimuona huyo mbwa amechukua kuku usingemfuatilia.
Eh.
Yeye ndio nimemfuatilia hapa. Kumbe wewe ndio ulikuwa umemtuma. Sema mzee, hivi kweli mimi naweza nikatuma mbwa aje kuchukua kuku kweli?
Eh.
Nimtume mbwa aje achukue kuku, na maana huyo mbwa ni wa maajabu hao.
Okay.
Mimi sijatuma, kama alikuwa anafukuza yeye alikuwa anacheza na kuku. Mimi sijui kama mbwa anaweza akakamata kuku akamletea binadamu.
Mm.
Ambia mzee, usinichanganyie habari. Oh, kwanza mimi nina kuku yuko wapi?
Ehe.
Mimi sina kuku. Si unaona sasa yule mbwa sasa alikuwa ana damu damu kwenye mdomo.
Eh. Eh.
Basi tunaona huyu mbwa kabisa ana damu. Nikamwambia sasa kama ana damu, sasa kama amemla. Labda amemla, mimi siwezi jua huyu mbwa mwenyewe amekuja ana kuku huyo.
Eh. Eh. Ehe.
Basi yeye anambia mzee, wewe mzee niache bana, mimi safari zangu. Basi mimi nikaa naondoka, yule mzee akanikwida shati.
Ah, mzee. Mm.
Alivyonikwida shati nikamwambia, mzee vipi, mbona unataka kuanzisha vita ambavyo hauna uhakika navyo?
Mm. Eh.
Mimi sina kuku wako. Na kama ningekuwa na kuku wako si ningeshakupa, au kama unamuona chukua.
Eh.
Nikamwambia mzee, usije ukanifanya nikaonekana wa ajabu hapa mtaani.
Mm. Mm.
Na usitake wewe mengi. Wewe kama kuku wako, wewe fuatilia kuku wako tu utampata.
Okay, okay.
Basi yule mzee akaendelea kuning'ang'ania, nikaona kama vile afu kidogo watu walikuwa jamjamu imeanza kusogea sogea, nikaona kama vile huyu mzee ataniletea mimi nje.
Kusogea sogea.
Alafu mwisho wa siku watakuja watu ambao kweli wamenishuhudia mimi yule kuku nimepitana naye, nimemuuza sehemu sio mbali. Yaani Marumbano napotokea na kuku ni kama dakika, ukitembea ni kama dakika 2 tu au hata dakika 2 zisifike.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ni jirani. Nikaona hii inaweza ikaisha. Inaweza akaja mtu akasema kweli huyu kuku amemuuza pale, kaleta shida.
Okay, okay.
Basi kwa vile mimi nikawa najipa kiburi na msaidizi wangu yuko hapa, alafu na huyu bado anananili haelewi chochote.
Eh, eh. Mm.
Sasa mimi nikamsihi sana yule mzee, niache mzee, yani hapo hapo ulipo ukisema kwamba unanikaba utaniletea matatizo, alafu na wewe naye utajiletea matatizo, sema tu hujui.
Eh, eh.
Niambia mzee niache, wewe kama ni kuku wako akamtafute. Basi yule mzee akaendelea kuning'ang'ania.
Eh.
Mara kidogo alipokosea akanikata banzi.
Eh.
Nikata kofi hapa hivi. Alafu nikata kofi ile nikamwambia mzee unanipiga unanipigia nini, mimi sitachukua kuku wako. Ile kitendo tu cha kusema mzee unanipigia nini, nikamsukuma yule mzee. Kile nikamsukuma mzee akarukiwa na Osama tayari yani.
Mm.
Chap.
Okay.
Kamdaka yule mzee, kashuka naye kampiningisha kwenda mtaroni, kamgaragaza kwenda huko. Watu bala wakashika pale mawe na nini, wakaanza kuirushia rushia ile mbwa, wakairushia rushia ile mbwa, ile mbwa bado inamtikisa yule mzee.
Eh.
Basi nikaona sasa huyu mbwa nikisema nikimbie nimwache huyu mbwa atauliwa na watu.
Eh.
Watamgonga mawe.
Mm.
Mungu nikamkataza afu nisepe.
Eh.
Basi nikaenda pale yule mbwa nikamkataza, nikawa nasepa. Sasa raia sasa wameshakuwa shazi sasa.
Wengi.
Nikasema sasa hapa.
Eh.
Nikasema huyu mbwa ana tabia ya kung'ang'ania.
Eh.
Nikasema kwamba huyu mbwa ni kwamba nimshikishie.
Mm.
Eti hawa watu warudi nyuma, wataweza kurudi nyuma. Sasa cha msingi hapa hivi ni kujihami.
Eh. Okay.
Nikachukua mnyororo sababu yule mbwa alikuwa wazi. Alafu nilikuwa mimi natembea chini. Yule mbwa ukimwachia tu hivi ni mpole mpaka umruhusu mwenyewe.
Eh. Sawa.
Ile ukiwa umempiga cheni hivi ina maana kwamba yani ukimpiga cheni hivi sasa hataki mzaa kabisa, hataki mzaa na mtu.
Mm. Okay.
Sasa ikawa watu ni kurukia, watu wanarusha mawe, ni kurusha mawe tu, mbwa ni kumrukia nayo tu hivi, anawatamani mimi.
Eh.
Hakuna mtu, sinajua hapa mtu hawezi kunisogelea hapa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo akawa anachimba mkwana na bweka bweka na bweka bweka na nini, mwisho wa siku nikasogea sogea nikasogea sogea, nilipoona nimeshafika maeneo ya kujidai, nikamfungua yule mbwa cheni masaa.
Mm. Okay, okay.
Nikachimba mpaka maskani. Nikafika maskani nikakaa nikatulia.
Mm.
Basi. Kaa zangu nimetulia, mshikaji wangu akawa amekuja pale maskani.
Mm. Eh.
Kaniambia mwanangu, kuna watu leo wamenitangazia ubaya.
Ehe.
Wanakuja kunipasua leo mwanangu. Sasa hapa nahitaji msaada wako.
Rafiki yako ya?
Rafiki yangu anahitaji msaada.
Okay.
Nikamwambia sasa msaada unahitaji kwangu ni upi?
Eh.
Ananiambia bana, mimi nahitaji uje na mbwa wako wewe unisaidie.
Ehe.
Akasema sasa watu wanaokuja kwani hao watu wanakuja wangapi? Akasema wale vijana ni kama wakizidi sana watakuja kama 8 10.
Mm. Eh.
Anambia sasa 10 mbona ni wengi sana, 10 hao utaweza kuamudu kweli, na wanakuja na silaha zao. Sasa kama wamekutangazia leo wanakuja mtaani, na maana kwamba hao watakuja wengi.
Mm. Eh.
Na nyinyi mko wangapi? Akasema bana sisi tuko watatu.
Mm.
Sema mko watatu. Akasema hamna noma.
Eh.
Ambia mimi muda wote natokea, kwani walikuambia nakuja saa ngapi? Mimi naambia nakuja leo ila muda ndio sijui.
Eh.
Basi sawa, nikamwambia mimi ngoja nimalize kunywa chai nitakuja.
Eh. Eh.
Basi nilipomaliza kunywa chai nikamwandalia andalia na yule mbwa msosi, kamgee msosi na michuzi chuzi na nini ili aweze kushiba.
Eh. Eh.
Basi nikamchukua yule mbwa nikaingia zangu mtaani, nikachukua zangu na beto nikalisimika hapa, nikaingia zangu mtaani.
Mm. Okay.
Sasa nikafika mpaka kona yule msela, sikumkuta yule msela.
Yeah.
Nikarudi tena, nilivyorudi njiani, niko njiani hapo niko nazumzumu tu hapo barabarani.
Yeah.
Mara kidogo yule msela akatoka chini anakimbia.
Yuko bio.
Yuko mbio, yuko speed ya hatari.
Eh.
Sasa mimi naangalia, sasa
Mm.
huyu jamaa ni vipi? Mbona hivyo?
Mm.
Anakuja mara kucheki watu, anafuatwa na msururu wa watu.
Okay.
Na anakuja maeneo yale yale mimi nilipokuwa.
Eh, eh.
Basi kasema, sasa nilivyowaona nikamshika yule mbwa.
Mm.
Nikamfunga cheni, nikamshikilia.
Ehe.
Jamaa alipokuja yule mbwa akataka kumrukia, nikamtuliza yule mbwa. Nikamwambia acha acha acha, huyu ni wa kwetu huyu, achana naye. Basi yule mbwa akapoa.
Okay.
Basi yule jamaa hasa kidogo, jamaa ndio hao hapo. Jamaa ndio hao hapo, yaani ana imani hata ongei.
Eh.
Yaani anaongea kwa pressure.
Okay.
Nikamwambia ndio hao eti, basi hamna noma tulia.
Mm.
Basi jamaa akasimama, wale jamaa walivyokuwa wanamtoa mbio wakaja pale, kwa kama sita wale jamaa.
Eh.
Alipokuja hadi pale nini mbwa na bweke na watamani na watamani na watamani ile mbwa.
Mm.
Kafika pale, ile jamaa rafiki yangu yuko nyuma ya mgongo.
Eh.
Yuko nyuma ya mgongo na yule dogi yuko hapa. Nikaambiwa mwanangu vipi, mbona mnatoana berenge na huyu jamaa? Vipi?
Mm.
Kwani wewe unasemaje? Kwani unatakaje? Kwa hiyo ndio msaidizi wake.
Eh.
Nikamwambia mwanangu taratibu basi, mbona speed speed, alafu tunahitaji amani.
Okay, okay.
Umeona? Sasa vipi inakuwa kuweje hivyo? Mbona mnaleteana noma?
Eh.
Yule jamaa akasema, "Oh, vipi usipotezee muda." Jamaa mmoja akamwambia, "Oh, hatuna muda kupoteza hapa.
Eh.
Huyu jamaa anatakiwa aishe leo."
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi nikaambiwa, aratibu jamaa zangu, mkisema huyu jamaa aishe leo anaishaje?
Eh.
Alafu sababu ni nini?
Eh.
Hautaki kujua sababu, kwani unataka kujua sababu wewe ni nani?
Jeuri. Eh.
Unataka kujua sababu wewe ni nani?
Ehe.
Nikamwambia mwanangu, mnaweza ligi? Akaniambia ligi mnaweza ligi eti haya.
Eh.
Ambaneni sasa na mnayemuona.
Eh.
Basi.
Ehe.
Wewe jamaa sasa akawa yule mbwa hawamjuage vizuri, akawa anamsikiaga tu mastori yake, alafu hawajawahi kumshuhudia na anafanya tukio.
Eh, pambano lake.
Hawajawahi kumshuhudia.
Eh.
Sasa wakaanza kutanga, na kwa jidai na kambwa mbwa kako hapo anatishia tishia watu.
Eh.
Yaani hapo hauna cha kumtishia, yaani wewe ni kwamba hata wewe mwenyewe ukijaa unapasuka na mbwa wako hatufanyi kitu chochote kile.
Chochote. Eh.
Nikasema mna uhakika eti mna uhakika eti.
Mm.
Nasema hamna noma basi. Na nikamwambia jamaa, sasa unajua nini? Wewe umejipangaje?
Eh.
Akasema mimi hapa nina beto. Nikamwambia na wewe? Nikamwambia mimi hapa nina beto.
Mm.
Kwa hiyo nasemaje? Hawa jamaa tu tuwachukue au?
Eh.
Jamaa akasema tuwaache tu, tuwachimbe chimbe tu mkwara tuwaache.
Tuache.
Kaambia sasa kama tukiwachimba mkwara tukawaacha, na wewe tayari umeshasema kwamba wana nanili wamekutangazia, wewe tuwapasue tu.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Tuwatolee mfano kidogo ili wapeleke salamu.
Taarifa, okay, okay.
Basi wakati tuwa discuss pale jamaa akasema bani nyinyi hata mzungumze nini? Yaani huyu jamaa lazima apasuke. Mimi nikaambia mwanangu wewe, sasa hataki bato na nyie. Mfanye kitu kimoja. Huyu jamaa kama mmewakosea basi msameheni. Mbona sioni kama anakosa kubwa?
Eh.
Nyie msameheni. Wewe unajifanya si mtu wa Mungu si nini, watueleza sijui habari za msamaha msamaha, nani amekuja kutoa msamaha hapa?
Eh.
Mbwa ni naye, yani ni naye, yani naongea naye mbwa anawatamani kinoma, yani anawatamani awarukie, lakini nimemtight.
Okay, okay. Mm.
Sasa jamaa mmoja akajifanya yeye ni kiherehere, akamzungukia yule jamaa.
Eh.
Aiyo mzungukia jamaa, nikaambiwa mwanangu, acha matatizo, utaumia bure hapa, utaisha.
Eh.
Nyesi mnataka mumalize huyo jamaa. Sasa mzee mkajikuta mmoja wenu anabaki hapa.
Okay.
Basi bana, cha kufanya nikaona sasa jamaa mbona ni wachumba tu hao, alafu wanaleta mbwela mbwela nyingi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu, mko fresh, mnataka pali yetu, tunataka pali.
Eh.
Akasema hamna noma. Mimi nikisema ni pali langu mimi waga lina kimbwa mbwa.
Eh.
Nikisema sasa tuingie kwenye pali ya dogi, nitakuwa kama vile nawaonea.
Mm. Okay.
Sasa mimi namfunga huyu mbwa wangu ili tupelekane.
Eh.
Tucheze wenyewe pali.
Mm.
Basi nikamchukua yule mbwa nikaenda nikamfunga, kulikuwa kuna mtu fulani nikamfunga yule mbwa.
Mm.
Nikamfunga mbwa yule, ile kitendo cha kumaliza kufunga nikakuta huyu jamaa umeshampasua tayari.
Eh.